Kiasi gani mashabiki wa Yanga inabidi watulize, watulie, kocha wamepata bahati tena, wasimtoe kwenye mfumo huu. Mfumo anaokuja nao kocha wa mbele atawafikisha nchi yake.
Mfumo umekubali.
Mfumo umetiki blaza, mfumo wa kutiki ni kupata matokeo. Hizi ni mechi za klabu bingwa, sio matamasha ya kuonesha show game, sio vidali mtu kamchukua kageuka, sio muda wake. Hizi ni mechi za klabu bingwa, tia magoli, chukua kama ni alama tatu ondoka nazo, kama ni mechi za kufuzu fuzu. Wewe ndio kocha mkubwa blaza.
Wanaosema kwamba Yanga waangalie kocha mwingine.
Hao ni wachambuzi mashabiki. Sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna wachambuzi mashabiki, alafu kuna mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kwa wanaojua mpira wanaushabikia, wanaoshabikia wamekuwa wanaojua. Kwa mambo yamekuwa mvurugano. Mimi nachowaambia kitu kimoja. Romain Folz ni kocha ambaye hana mbwembwe. Hana mchezaji mkubwa, hana mchezaji mdogo. Kila mtu ana haki ya kucheza kwa sababu amesajiliwa. Na ukiangalia usajili wa Yanga unalipa, ni usajili bora kabisa. Na ndio maana wanaopata nafasi wanaitumia vizuri.
Sawa, ukiangalia amekuwa na utaratibu wa kuingiza vijana wadogo. Leo tumemwona Offen Chikola na Edmund John. Tuanze kwa upande wa Chikola, performance wise unaiona?
Always Chikola anacheza vizuri kwa sababu ametoka timu ndogo kuja timu kubwa, yaani kutoka Tabora kuja Yanga, na kiwango anachokionyesha amekomaa. Nadhani ni swala la muda, tuendelee kumpa nafasi zaidi ili aendelee kutengeneza match fitness. Ndio kocha anachokifanya. Kila mchezaji awe na match fitness. Itafikia moment kocha anahitaji kufanya sabu. Akiangalia pale kwenye benchi wamesheheni wachezaji, ananyosha tu kidole, anainuka yoyote anakuja kufanya vizuri. Ndio sabu za Yanga anazotaka kukifanya sasa hivi.
Edmund John.
Kama kawaida mwendelezo, winga hatari, winga machachari. Yaani ni winga ambaye akiingia tu upande wako kazi unaona. Unaona baada ya kuingia kutoka Max kuingia Edmund John mpira umebadilika. Kwa sababu gani? Hawa wachezaji wana asili ya kuzoea kwamba huyu Max anacheza hivi. Ushanielewa? Nadhani hata wa makocha labda kuna kitu mashabiki hawajui. Hawa makocha wana asili ya kudownload video za mechi. Wanaangalia aina ya uchezaji kwamba huyu anachezaje, huyu anachezaje. Na ndio maana makocha wengi wanabadili mifumo. Ushanielewa? Leo wameanza Pacome, kesho tutakutana kaanza Dumbia. Kwamba uliangalia mechi ya Pacome, umemkariri Pacome, amekuja Dumbia. Bado mechi kocha anashinda. Kwa hiyo mimi naomba washabiki wawe watulivu, mpira mzuri unaonekana, magoli yanapatikana, kila mmoja anatoka anafurahi.
Sasa mwaka huu tutegemee kombe la Afrika pengine.
Uhakika, yani kama Yanga watamvumilia Romain Folz, kombe la Afrika linakuja, why not? Kwa sababu usajili anao. Kila mchezaji anaingia ni wa moto. Wewe una sababu gani kocha ya kujitetea kwamba umekosa ubingwa wa Afrika? Yaani utawaambia nini wananchi kwamba nimekosa ubingwa wa Afrika? Kwa sababu kuna mechi zingine inabidi wanaingia wote full mkoba. Ya hizi ni hatua za raundi ya kwanza, ndio maana unaona hapa kocha anaanzisha huyu, anaanzisha huyu, bado timu inashinda. Lakini kuna moment utamwona Pacome ndani, utamwona Dumbia ndani, utamwona Duke, utamwona Mzize, utamwona Chikola, utamwona Ekuo. Wote full nga nga nga. Lakini hichi kipindi bado wachezaji wote wana hamu ya kuonyesha walichonacho. Kocha anachokifanya right kwa upande wangu.
Mchome, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kocha wenu, hasa kipindi cha kwanza timu haichezi vizuri. Yule unazungumziaje?
Kocha wetu nani?
Romain Folz,
Romain Folz ni kocha wetu.
kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga bana. Uniulize wewe huko.
Kocha wa Yanga sawa.
Wewe unataka asemaje kwanza?
Kocha wa Yanga, sawa.
Njoo kwanza na hili.
Nisikie amemwandishi amenikosea.
Wewe Mchome maliza kwanza, unataka asemaje?
Sawa.
Angesema kocha wa Yanga sio kocha wenu.
Kocha wa Yanga, sawa.
Mimi ni Yanga. Mwandishi unanizalilisha.
Wewe ni Simba. Wewe ni Simba, sawa.
Jamani nadhalilishwa, mmekaa kimya.
Zungumzia hilo swali, zungumzia hilo swali.
Sawa.
Zungumzia hilo swali.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Zungumzia hilo swali.
Tumsamehe.
Sasa wewe mjibu kutoka na swali, mjibu kutoka na swali.
Okay, iko hivi. Romain Folz. Romain Folz. Jamani, amnibi. Romain Folz ni aina ya kocha ambaye kila klabu Tanzania anatamani kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye hana pressure. Umeelewa? Anaamini katika maamuzi yake. Na katika mechi alizoanzisha, hebu nikumbushe mwandishi, mechi aliyeruhusu goli zaidi ya mechi ya Rayon Sports. Tena ile goli limeandikwa Andambwile.
Lakini anazungumza sana, minong'ono imekuwa mingi sana kuhusiana na yeye.
Ndugu yangu nimekwambia labda umechelewa. Sasa hivi wachambuzi wamekuwa mashabiki, mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kila mmoja sasa hivi anajua mpira. Sisi tunaojua mpira tunamuona kocha katika mwaka wa mbele, unaona kabisa huyu ana faida, kwa sababu kama kocha katika mechi tano hajaruhusu kupoteza mchezo wowote. Kila game anaoingia goli 2-3, goli 2-3, unamlaumu kwa kipi? Kiasi gani mashabiki wa Yanga inabidi watulize, watulie, kocha wamepata bahati tena, wasimtoe kwenye mfumo huu. Mfumo anaokuja nao kocha wa mbele atawafikisha nchi yake.
Mfumo umekubali.
Mfumo umetiki blaza, mfumo wa kutiki ni kupata matokeo. Hizi ni mechi za klabu bingwa, sio matamasha ya kuonesha show game, sio vidali mtu kamchukua kageuka, sio muda wake. Hizi ni mechi za klabu bingwa, tia magoli, chukua kama ni alama tatu ondoka nazo, kama ni mechi za kufuzu fuzu. Wewe ndio kocha mkubwa blaza.
Wanaosema kwamba Yanga waangalie kocha mwingine.
Hao ni wachambuzi mashabiki. Sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna wachambuzi mashabiki, alafu kuna mashabiki wamekuwa wachambuzi.
Kwa wanaojua mpira wanaushabikia, wanaoshabikia wamekuwa wanaujua. Kwa mambo yamekuwa mvurugano. Mimi nachowaambia kitu kimoja. Romain Folz ni kocha ambaye hana mbwembwe. Hana mchezaji mkubwa, hana mchezaji mdogo. Kila mtu ana haki ya kucheza kwa sababu amesajiliwa. Na ukiangalia usajili wa Yanga unalipa, ni usajili bora kabisa. Na ndio maana wanaopata nafasi wanaitumia vizuri.
Sawa, ukiangalia amekuwa na utaratibu wa kuingiza vijana wadogo. Leo tumemwona Offen Chikola na Edmund John. Tuanze kwa upande wa Chikola, performance wise unaiona?
Always Chikola anacheza vizuri kwa sababu ametoka timu ndogo kuja timu kubwa, yaani kutoka Tabora kuja Yanga, na kiwango anachokionyesha amekomaa. Nadhani ni swala la muda, tuendelee kumpa nafasi zaidi ili aendelee kutengeneza match fitness. Ndio kocha anachokifanya. Kila mchezaji awe na match fitness. Itafikia moment kocha anahitaji kufanya sabu. Akiangalia pale kwenye benchi wamesheheni wachezaji, ananyosha tu kidole, anainuka yoyote na kuja kufanya vizuri. Ndio sabu za Yanga anazotaka kufanya sasa hivi.
Edmund John.
Kama kawaida mwendelezo, winga hatari, winga machachari. Yaani ni winga ambaye akiingia tu upande wako kazi unaona. Unaona baada ya kuingia kutoka Max kuingia Edmund John mpira umebadilika. Kwa sababu gani? Hawa wachezaji wana asili ya kuzoea kwamba huyu Max anacheza hivi. Ushanielewa? Nadhani hata wa makocha labda kuna kitu mashabiki hawajui. Hawa makocha wana asili ya kudownload video za mechi. Wanaangalia aina ya uchezaji kwamba huyu anachezaje, huyu anachezaje. Na ndio maana makocha wengi wanabadili mifumo. Ushanielewa? Leo wameanza Pacome, kesho tutakutana kaanza Dumbia. Kwamba uliangalia mechi ya Pacome, umemkariri Pacome, amekuja Dumbia. Bado mechi kocha anashinda. Kwa hiyo mimi naomba washabiki wawe watulivu, mpira mzuri unaonekana, magoli yanapatikana, kila mmoja anatoka anafurahi.
Sasa mwaka huu tutegemee kombe la Afrika pengine?
Uhakika, yani kama Yanga watamvumilia Romain Folz, kombe la Afrika linakuja, why not? Kwa sababu usajili anao. Kila mchezaji anaingia ni wa moto. Wewe una sababu gani kocha ya kujitetea kwamba umekosa ubingwa wa Afrika? Yaani utawaambia nini wananchi kwamba nimekosa ubingwa wa Afrika? Kwa sababu kuna mechi zingine inabidi wanaingia wote full mkoba. Ya hizi ni hatua za raundi ya kwanza. Ndio maana unaona hapa kocha anaanzisha huyu, anaanzisha huyu, bado timu inashinda. Lakini kuna moment utamwona Pacome ndani, utamwona Dumbia ndani, utamwona Duke, utamwona Mzize, utamwona Chikola, utamwona Ecua. Wote full nga nga nga. Lakini hichi kipindi bado wachezaji wote wana hamu ya kuonyesha walichonacho. Kocha anachokifanya right kwa upande wao.
Mchome, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kocha wenu, hasa kipindi cha kwanza timu haichezi vizuri. Unazungumziaje?
Kocha wetu nani?
Romain Folz.
Romain Folz ni kocha wetu.
Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga bana. Uniulize wewe huko.
Kocha wa Yanga sawa.
Wewe unataka semaje kwanza? Njoo kwanza na hili.
Amemwandishi amenikosea.
Wewe Mchome maliza kwanza, unataka semaje?
Angesema kocha wa Yanga sio kocha wenu.
Kocha wa Yanga sawa.
Mimi ni Yanga. Mwandishi unanizalilisha.
Wewe ni Simba. Wewe ni Simba. Ah, sawa.
Jamani nadhalilishwa, mmekaa kimya.
Zungumzia hilo swali. Zungumzia hilo swali.
Sawa.
Zungumzia hilo swali.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Zungumzia hilo swali.
Tumsamehe.
Sasa wewe mjibu kutoka na swali, mjibu kutoka na swali.
Okay, iko hivi. Romain Folz. Romain Folz. Jamani, amnibi. Romain Folz ni aina ya kocha ambaye kila klabu Tanzania anatamani kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye hana pressure. Umeelewa? Anaamini katika maamuzi yake. Na katika mechi alizoanzisha, hebu nikumbushe mwandishi, mechi aliyeruhusu goli zaidi ya mechi ya Rayon Sports. Tena ile goli limeandikwa Andambwile.
Lakini anazungumza sana, minong'ono imekuwa mingi sana kuhusiana na yeye.
Ndugu yangu nimekwambia labda umechelewa. Sasa hivi wachambuzi wamekuwa mashabiki, mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kila mmoja sasa hivi anajua mpira. Sisi tunaojua mpira tunamuona kocha katika mwaka wa mbele, unaona kabisa huyu ana faida, kwa sababu kama kocha katika mechi tano hajaruhusu kupoteza mchezo wowote. Kila game anaoingia goli 2 3, goli 2 3, unamlaumu kwa kipi?